Ndio maana kila wakati mjomba nikikaa na wewe tu mjomba anaanza kulalamika, oh nataka nataka. Sasa unampa hapa hapa au tunaingia chumbani?
Hapa hapa.
Sasa
Ufike mahali mtu muamini mwenzako, utakuwa unaishi na mashaka kama digidigi.
Kama kuna roho itakayezaliwa upya, basi naomba roho yangu izaliwe karibu na yako.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 ati kukaa kimya sikupigi.
Karibu.
Mbona umechelewa kunifungulia mlango? Alafu mbona humu ndani kuna harufu za perfume za wanawake?
Hey.
Rico. Hii ni ya nani?
Hiyo ni ya Rio. Maana jana alikuja na mwanamke wake hapa. Nafikiri labda pengine walisahau. Sio ya kwangu.
Rio. Rio gani? Kwa hiyo sasa hivi humu ndani mmeshafanya kama guest house. Kwamba Rio akitoka huko na wanawake zake wanafikia hapa kufanya mambo yao kiasi kwamba wanafikia tu kuacha sidilia, si ndio?
So babe, you don't trust me.
Unataka nikuamini vipi?
Katika maisha yangu sijawahi kupata mwanamke ambaye nimempenda, ambaye natamani kuwa naye katika maisha yangu kila siku kama wewe.
Kweli?
Yeah. Kuna wakati nawaza watu wote waondoke, alafu duniani tubaki wawili tu, mimi na wewe.
Watu wetu pekee.
Watu waachie dunia yetu.
Thank you baby. Unajua hata mimi napenda sana ninapokuwa na wewe vina enjoy. Nisikia amani.
Yaani hata mimi unajua hasa pale tunapokuwa kitandani kuna vitu vyako fulani hivi unavyonipa chumbani. Yaani kuna muda najisikia mwili unakuwa kama nasisimka kama sio mimi yani.
Really? Thank you. Unajua hata mimi nasikia amani, nasikia furaha. Najisikia mwanamke wa tofauti ninapokuwa karibu na wewe.
Ndio maana kila wakati mjomba nikikaa na wewe tu mjomba anaanza kulalamika, oh nataka nataka. Sasa unampa hapa hapa au tunaingia chumbani?
Hapa hapa.
Sasa twende tumalize hapa hapa.
Twende chumbani basi.
Sasa mimi natumiaje CD hiyo? Hiyo CD haiwezi kuwa ya kwangu, nimekwambia ni ya Rio. Itafika mahali sasa tuaminiane. Let me show you. Ufike mahali mtu umwamini mwenzako. Utakuwa unaishi na mashaka kama digidigi. Una complicate kitu kidogo ambacho unajua kabisa siwezi kutumia CD hiyo.
Blood vipi?
Yeah, poa. Sasa Rio, kuna Brazil mmeacha hapa na mwanamke wako jana.
Brazil?
Yeah, Brazil. Sasa mwanamke wangu ameiona imekuwa shida, imeniletea matatizo.
Da, nisamehe sana kaka. Kweli bana aliniambia ameisahau. Sasa nitakuja kuichukua kesho basi.
Sasa kaka, hii sio sawa kwa sababu vitu kama hivi sio vya kuacha kwangu. Unatakiwa uwe makini. Next time ukiwa unafanya hivyo uwe unaelewa nini unafanya.
Lakini Blood, tayari nimeshakuomba msamaha. Nisamehe basi, kesho mapema mimi nakuja kuichukua hiyo.
Yeah, wewe kesho uje kuichukua. Na next time kuwa makini. Be careful.
Hamna shida Blood, niombee msamaha hapo.
You see? Nini sasa? Ulikuwa unanihukumu mimi bure.
Sawa. Lakini siku nyingine mimi sitaki kuleta wanawake zake humu ndani.
Yaani mwanangu jau kinoma. Kiukweli pesa napata. Pesa napata, yani nikihitaji pesa tunapata muda wote. Lakini mateso ambayo napitia ndugu yangu ni makubwa. Yaani mchizi anakuja na ndinga mpaka hapa. Yaani navumilia lakini nashindwa, ni miayusho tu yani.
Ndio maana nimekwambia hivi, sasa hivi unachoangalia, wewe angalia masomo. Ushanielewa? Wewe achana na mwanamke anakuja kuleta matatizo. Tambua kuna jamaa anahudumia kama unavyoona kwa mandinga. Afu tambua tu kama na maisha. Leo kukupiga chuma dakika hii. Ushanielewa? Kukupiga chuma dakika moja au kufanya chochote utajua upotee mwanangu. Wewe bado nakukubali, wewe ni mchizi wangu, unajua upotee, mimi sitaki kukupoteza mwanangu. Unaelewa? Kwa achana naye. Wewe mbona wanawake ni wengi rafiki yangu? Mbona wewe wenyewe uko vizuri tu.
Najaribu kuishi humo lakini nashindwa, yaani najikuta kabisa nampenda. Yaani kodi za kiutu uzima zimenikamata. Kwa sababu najikuta kabisa niko in deep. Yaani najikuta nampenda kinoma yani. Nashindwa kuvumilia mambo nayopitia.
Bella, tangu siku ya kwanza nilipokuona nilijua moyo wangu umepata makazi yake. Siwezi kuelezea kwa nini, lakini nilihisi dunia imesimama kwa sekunde chache.
Nilijua wewe sio kama wale wengine. Kwa jinsi ulivyokuwa unaniangalia, kana kwamba unaona ndani ya nafsi yangu, sio usoni tu.
Nataka uniahidi kitu kimoja. Haijalishi dunia itakuwa vumbi, zoruba au watu watanionaje. Naomba unipende. Madam naishi, nitakupenda siku zote.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia,
Sasa sikifanya hivi, tafuta demu mwingine ambayo wewe unaweza kuendana naye. Alafu akili yako yote elekezea kule, achana na huyu. Atakupoteza. Wewe tambua umekuja kwa sababu ya chuo, si ndio? Kwa sababu umekuja kwa sababu ya chuo, achana na yule mama. Tambua yule mama hutamuweza. Ushanielewa? Kwa jaribu kuangalia mambo mengine, achana naye. Huo ndio ushauri wangu. Wewe ni mwanangu, sitaki kupoteza maana.
Sawa, ngoja nijaribu afu nione kama nitaweza kutoboa, maana du nimeshikwa pabaya mzee. Kwa hiyo nione.
Mimi na imani kila kitu ni maamuzi. Umeelewa? Kwa kama ukiamua inawezekana. Sawa, kwamba nimeamua naachana naye inawezekana, afu ni fresh tu. Kwa mwanangu mfanya maamuzi, achana naye, itakuletea matatizo rafiki yangu. Au vipi?
Sawa, ngoja nijaribu hiyo.
Hivi hapa. Nini mwanangu? Sio watu wa, si unajua? Sio watu wa.
Rio, hata kama nitakuwa mbali, moyo wangu bado utakuwa kwako. Iwe leo, kesho na hata dunia itakaposahau majina yetu.
iko wapi njia? Nataka nipite maumivu ya mapenzi, tafadhali nipite. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi
Kila nikikuona naona kama nimepata sababu ya kuendelea kuishi.
hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, anakupiga
Na kuahidi sitokuumiza, sitokuacha. Naahidi kuwa mlinzi mtiifu sana kwako. Nitakulinda Bella,
Rio, nataka uamini kwamba kama kuna roho itakayozaliwa upya, basi naomba roho yangu izaliwe karibu na yako. Basi.
na mimi sitochoka kuitafuta. Nitahakikisha nakupata Bella.
penda kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo ukweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia.
Rico, nimechoka kuwa na mashaka juu yako. Yaani sina nguvu ya kubeba hisia hizi tena. Sitaki kabisa kusikia masuala ya usaliti.
Hey baby, stop it. Kwa nini kila mara unazungumzia mambo ya usaliti? Siwezi kukusaliti, never on earth. Na kwa nini nifanye hivyo? Ha? Nisikilize.
Hebu acha kunifikiria vibaya. Sawa? Ondoa hayo mawazo kabisa kichwani kwako. Mimi niko na wewe na siwezi kufanya hivyo.
Hapana Rico. Kiukweli siku ya leo nimejaa na hofu sana. Nahisi kabisa humu ndani kuna mwanamke Rico.
Huyo mwanamke anatoka wapi? Ha? Nisikie. Sitaki kuruhusu moyo wako uumie. Sitaki kabisa. Alafu hizo habari acha. Twende ndani nikwambie. Ah, twende mama. Twende. Twende. Let's go.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho
Yeah. Hivi umewahi kuwaza kuhusu maisha yetu miaka 10 ijayo?
Kila siku, kila mara ninapokaa na kufikiria, naiona picha moja tu: mimi, wewe na mtoto wetu mdogo tukicheka sebuleni.
Unajua unanifanya niwe na imani tena kwenye ndoto. Unanifanya niamini toka nilipokutana na wewe.
Hizo ndoto zitakuwa kweli, na kuahidi nitafanya kwa ubora wangu wote. Siku moja tutakuwa kwenye nyumba yetu yenye upendo. Nitafanya kazi kwa bidii ili sije katokea siku ukalia kwa sababu ya njaa au kukosa tumaini.
Na mimi naweka imani yangu kwako.
Penda kupendi, mapenzi ni sabati, langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye.
Nitakupenda daima na sintoacha kukuamini. Nataka tuishi maisha rahisi lakini yenye upendo nikiwa na wewe. Sihitaji utajiri, sihitaji chochote, nahitaji utulivu.
Bella, kama Mungu atatubariki mtoto, nataka mtoto wetu awe kama wewe, mwenye upendo na mwenye macho yanayojua huruma na moyo wa kusamehe.
Na kama ni msichana, natamani aitwe Riana, mchanganyiko wa majina yetu.
Ni jina zuri sana sana, lakini kabla ya yote nakuahidi kitu kimoja: nitakupenda siku zote kama leo.
Nikuahidi kwamba yaani hata dunia ikinibadilisha, sitabadilika. Wewe ndio mwanzo na mwisho wa safari yangu ya upendo.
Ungekuwa kitabu moyo wangu ningekupa usome. Unanipa adhabu moyo wangu, unanifanya nisonone. Kuna muda mimi nawazaga labda Mungu asingetukutanisha.
Baby.
Malkia wangu.
Miss you.
I miss you too. Yaani kila nikifanya pilika zangu naona sielewi, nikasema acha nirudi nyumbani nije kula chakula cha mchana. Lakini badala ya kula chakula sasa inabidi nianze na mpishi.
Utakula vyote. Bwana mpishi yuko tayari.
Lakini naanza na mpishi kwanza.
Mpishi yuko tayari kwa ajili yako.
Yuko tayari kwa ajili ya kuliwa. Ndio maana nakupenda.
Napenda zaidi.
Haya basi tuende ndani tukale.
Unataka vingapi leo?
Kawaida yangu. Mwenyewe unanijua.
Mzee wa kuungaunga. Unaunganisha tu.
Unajua kumbe nilikuwa na hofu ya kupenda. Nilihofia kuumizwa tena. Lakini kwako kila kitu kimekuwa tofauti kabisa.
Huna haja ya kuongea Bella. Sitokuumiza leo, kesho na siku zote. Na kuahidi nitauweka moyo wako salama kabisa.
Vipi kama nitakuumiza?
Aha. Basi nitakupenda zaidi. Nitaongeza upendo maradufu, kwa sababu mapenzi ya kweli hayakimbii maumivu.
Rio, natamani muda usimame na huu usiku uwe mwanzo wa maisha mapya kwangu.
Mwanzo mpya umeanza tayari, ni ishara ya upendo wetu.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado.
Huu ni mwanzo wa ahadi yangu kwako, na huu ni mwanzo wa maisha yangu na wewe leo.
Nashindwa, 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 nashindwa.
Rico, hivi kwa nini kila siku mimi napigania upendo ambao unanirudisha nyuma? Ni mtu ambao unanipa majaribu ya kuniumiza, Rico.
Sio kama unavyofikiria Memo. Sikutaka mambo yaende hivi.
Hapana Rico. Kila siku unasema hukutaka, lakini matendo yako sio yanavyomaanisha hicho unachokisema. Mimi sitaki kuonekana kama mwizi wa mwanaume, mwanaume ambaye moyo wake uko kwa mwanamke mwingine kabisa.
Memo, najua kabisa nimekosea, lakini nilikuwa tayari nimeshaweka kiapo na Nunu.
Na nilimwahidi mama yake kabla hajafariki. Ndio maana siwezi kumwacha. I'm telling you.
Kiapo sio? Hmm? Kwa hiyo unaniambia unaishi kwenye mahusiano ya ahadi na sio upendo. Na ndio maana umekuwa mbali na mimi. Kila mara baki kuumia moyo wangu. Kila mara napata maumivu nikiwa peke yangu. Kumbe mwenzangu na ahadi zako ambazo umezing'ang'ania uko, si ndio?
Hapana Memo. Sina maana hiyo. Wewe ni muhimu sana kwangu.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, hisia, hisia,